Ladies and gentlemen, naomba tupige makofi, shangwe na vigelegele, jiwe la msingi la ujenzi wa mradi.
Kituo cha kupozea umeme, wananchi wa maeneo hayo watakuwa na fida za kuwapatia umeme kwenye hayo maeneo.
Ndio.
Ninyi mkoa wa Rukwa, umeme mliokuwa mnaupata sehemu kubwa tunapata huo umeme kutoka Zambia, na nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wenzetu wa Zambia kwa huduma waliotupa kwa muda mrefu. Tunaununua umeme kutoka nchi mbili Tanzania. Tunanunua kutoka Zambia kwa ajili ya mkoa wa Rukwa megawati 7 nadhani, sio? Na tunanunua umeme kutoka Uganda kwa ajili ya mkoa wa Kagera. Furaha nilionayo, mradi huu tunao tumeweka jiwe la msingi leo, utakapokamilika tutatumia umeme wa Zambia kwa dharura, na leo kwa mwaka tunamlipa Zambia shilingi bilioni 15 kwa ajili ya kununua umeme wake. Imani yangu ni kwamba Zambia atakapokuwa amepata changamoto kama za ukame kama zilizotupata sisi kipindi kilichopita, basi utaratibu wetu wa kuuziana umeme tutaufanya. Tutajenga laini hii, tutaitoa hapa kama alivyosema mkurugenzi mtendaji. Tunaanza na mradi mwingine wa kutoa Katavi kwenda Kigoma, tukakutana na mradi unaotoka Nyakanazi, ili kama kuna dharura yoyote iliyotokea upande huu, basi tutumie saketi ya kutoka Kigoma kuja Katavi na baadaye kuja Sumbawanga. Nia yetu ni kuwafanya Watanzania wapate umeme wa uhakika na wenye nafuu zaidi. Kwa namna ya pekee nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maelekezo yake na usimamizi wake aliyouweka kwenye sekta yetu hii ya nishati. Nimewaambia wenzangu wa nishati tusiseme sana, tutende zaidi. Watanzania wanataka umeme, hawataki maneno.
Sasa umeme ukifika hapa Sumbawanga, Mheshimiwa mgeni rasmi, maana yake utauunga mkoa huu wa Rukwa kwenye gridi ya taifa.
Mradi huu utauhakikishia mkoa wetu wa Rukwa uhakika wa nishati ya umeme, ukizingatia kuwa sisi kama mkoa tunalenga kufungua biashara na nchi jirani za Zambia pamoja na DR Congo.
Kwa upande wake, viongozi wawakilishi wananchi wametoa pongezi kwa hatua inayofanyika na serikali.
Itakuwa mchoyo wa fadhila kama sitakutuma utupelekea salamu kwa Mheshimiwa Rais kwamba sisi Wanarukwa tunampenda sana na Wanasumbawanga tunampenda mno. Yako mambo makubwa ametufanyia kama alivyoeleza mkuu wa mkoa, lakini wananchi hao watakuwa mashahidi. Tumezindua miradi mingi, lakini vile vile kuweka jiwe la msingi kwenye miradi mingine tofauti ndani ya mkoa huu wa Rukwa.
Za dhati kwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa umahiri wake wa utendaji wake na umakini wake wa kupenda wananchi wa Tanzania waweze kupata mwanga usiopingika. Hili kwa kweli limetupa faraja kubwa sisi watu wa mkoa wa Rukwa na hususan Sumbawanga mjini.